Watu watatu wanashikiliwa na polisi mkoani Morogoro kwa tuhuma za kukutwa na nyaraka pamoja na vyeti vya kughushi kwa minajili ya kupata nafasi ya kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa JKT. Mkuu wa wilaya ya Morogoro ALBERT MSANDO amezungumza na vyombo vya habari akieleza mkasa mzima wa tukio hilo.
Alipoingia msailiwa wa kwanza ndugu Donald Mayunga, tulipotilia mashaka vyeti vyake tukataka kujiridhisha, tukagundua kwamba sahihi iliyotumika kwenye cheti hicho imegushiwa, kwa sababu bahati nzuri ofisi ya mkuu wa wilaya ndipo ilipo ofisi ya RITA. Tulipopeleka cheti kile pale, tukagundua kwamba sahihi iliyoko pale ni ya mtumishi ambaye ameanza kazi mwaka 2013, lakini cheti kile kilitolewa 2004 ambapo hakuwepo. Kwa moja kwa moja tukagundua kwamba cheti kile kimegushiwa. Lakini wakati tumeendelea kuvizuilia tukitaka kujiridhisha, alipoingia msailiwa mwingine, alipotoa nyaraka zake, naye tulipokagua tukaona kwamba kuna changamoto ile ile. Cheti kile kilikuwa kimetolewa mwaka 2005, lakini saini ya aliyeweka pale hakuwepo kazini kipindi hicho. Lakini tulipoangalia cheti cha kumaliza shule cha darasa la 7, tukagundua cheti cha aliyetangulia na aliyemfuata vyote vina serial number inayofanana, kwamba vina namba moja, na pale ndipo gundua kwamba vyeti vile ni vya kughushi. Basi tulichukua hatua pale pale kwa kuwakamata vijana wale wawili na kuwapeleka kituo kikuu cha polisi, na mahojiano yalipoanzia pale, na ndipo tulipogundua kwamba mtu anaitwa Mary Banzi ambaye ana stationery hapa mjini katikati Morogoro ndiye aliyekuwa anahusika na utoaji wa vyeti hivi. Kwa mara moja tulituma polisi wetu wakaenda wakamkamata Mary Banzi na kufanya upekuzi, na katika upekuzi huo akakutwa na vyeti vingine zaidi ya 10 ambavyo alikuwa ameshavitengeneza huko nyuma kwa ajili ya matumizi mbalimbali, lakini pia tukamkuta na mihuri mbalimbali ikiwemo mihuri ya maafisa elimu, muhuri wa vizazi na vifo ambayo alikuwa nayo kinyume na sheria, ambapo inawezekana sasa vifaa hivi ndivyo anavyovitumia katika kutekeleza uhalifu huo wa kutengeneza nyaraka za kughushi.
Na huu ni wito kwa vijana wanaotafuta ajira.
Nisisitize hasa kwa vijana ambao wanatafuta ajira, waache kushawishika kutengeneza vyeti au nyaraka za kughushi. Kama umemfeli shule, usitengeneze nyaraka. Kama unatafuta ajira, umri umepita, usiende kutengeneza cheti kingine cha kuzaliwa. Hilo ni kosa la jinai.
Mkuu huyo ameliagiza jeshi la polisi katika manispaa ya Morogoro kuwatafuta wanaotengeneza nyaraka za kughushi ili kuuvunja mtandao huo. Hii ni Daily News Digital. Mimi ni Praxeda Mtani.